Hapa ameuliza swala zito sana, asema yeye ampenda mke wa mtu na huyo mke ampenda yeye, afanye nini? Yeye atubie na huyo mke atubie, ndio la kufanya. Wasipendane, wasipendane, yeye atubie na huyu atubie, wasiwe na alaka yoyote. Ndugu zangu, huyu ameuliza swala tena, asema ikiwa huyu mwanamke ataka kuachwa lakini mumewe hataki na huyu mwanamke hampendi huyu mume, nifanyeje? Mimi siku zote naeleza kitu kimoja, hakuna mwanamume, hakuna, unajua maana hakuna? Hakuna mwanamume anayejua kuoa. Kila mwanamume anajua kuozeshwa. Yaani mimi sikuoa, niliozeshwa na familia ya mke. Lakini kujua kuoa vipi? Kwamba mimi naweza kumshika mwanamke nikasema huyu nishamuoa. Kwa nini? Kuna hikma gani sharia ikawa mwanamume asishike tu mwanamke akasema nishamuoa mpaka aozeshwe? Kwamba wakati ukiwa wewe hukufikisha malengo ya ndoa yatakiwao, kama tulikuozesha tutakuwatisha. Hakuna mwanamume awezao kusema mimi mke wangu haiwezekani mtu kuniatisha. Bora tu anaweza ikiwa hakuna viegezo, lakini kukipatikana viegezo, mwambie yule sahaba aqbil alhadiqata wa talliqha tatliqa. Yule mwanamke alokuja akasema, ya Rasulullah, mi huyu simpendi tena, mi huyu simtaki tena, mi huyu sina mahaba naye tena. Mtume akamwambia atarudina alhadiqa, utamrudishia mahari yake? Akamwambia ndio ya Rasulullah, niko tayari. Akamwita yule sahaba akamwambia, huyu hakutaki tena, kwa hiyo pokea shamba lako na umwate. Sasa na sisi tukwambia huyu hakutaki tena, mregeshe, wate kuregeshe mahari yako umwate. Hiyo sasa itakuwa ni kazi ya wale wenye walopewa responsibility ya kuozesha. Na katika makosa yanayofanyikana kwa baadhi ya viongozi waliopewa kazi ya kuozesha ni kuwa wewe umekwenda kwake, mathalan, sizungumzi kwanza, msinihukumu kwamba ndo nimehukumu walivyo, nazungumza baadhi. Wewe utakwenda kwa kadhi au kwa shekhe wa mkoa umwambie, au shekhe wa baraza la Kiislamu umwambie, bwana, mimi nimekuja nataka talaka. Yeye akwambie mimi nataka niwasuluhishe, mimi na suluhisho langu ni talaka, yawezekana nifanyie, haiwezekani niambie mimi sifai kuomba talaka, that all, hilo peke yake. Lakini peleka huku, kakaeni mwanzo mzungumze, tuzungumze nini? Si mpaka kuja kwetu kwamba tumechoka. Mimi nitoe pesa, mimi nifungue faili, kisha wewe wanipeleka tena huku na huku. Mume huyu asitaka talaka, yawezekana mpe, haiwezekani atoe viege sababu za nini, kwa nini hataki kumwacha. Mimi sitaki kumwacha sababu kadhaa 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 kadhaa. Mke aseme mimi nataka kuachwa sababu ni kadhaa kadhaa kadhaa. Atukue vile vipimo avitie katika miiaro shar'i, vipimo vya kisharia. Astahiki mke kuomba talaka? Hastahiki. Astahiki mume, samahani, kwa viegezo. Mathalan mume muangalii mkewe kwa lolote, na ameomba amwangalie hataki, ameomba amwache hataki, mimi nakupa talaka basi, atanana naye. Naam. Sema nini hukumu ya mwanamke anayemtisha mumewe saa zote kwamba mimi nitaka kurudi kwetu, mimi nitaka kurudi kwetu, mimi nitaka kurudi kwetu? Usitishike. Si umejua yakutishia? Usitishike. Mimi nitarudi kwetu. Wewe jifanya kama huelewi. Mimi nitarudi zangu kwetu, jifanya kama huelewi. Mimi sitaki tena kuketi na wewe, jifanya kama huelewi. Maadamu wewe kama ulivyosema wewe ni wakutishia tu. Lakini sasa iwe ni kweli akutishia, sija kukutimizia sasa akarudi kweli kwao, hapo utajipanga. Na wewe mwanamke, kabla kuamua kurudi kwenu, omba talaka, usitoke mpaka ujijue moja ale amekuacha ni mke, ila ikiwa yakupiga. Mimi nasema mwanamke hafai kutoka nyumbani akikosana na mumewe, lakini ikiwa yuampiga, toka, usikae ukala makondo, usivumilie makonde kabisa.